Mtazamaji wa Kaja TV Online, tamasha la Kizimkazi mwaka huu limemalizika rasmi hapo juzi tarehe 25 mwezi huu, na hadi tena tutakutana mwakani roho zikiwa hai. Lakini bado tupo Kizimkazi Mkunguni, ndiko kwenye tamasha ama wahusika wa tamasha wanapatikana hapa. Tunazungumza nao kuhusiana na tamasha hili lilivyofana la mwaka huu, lakini je, wanatarajia nini kwa miaka mingine ya tamasha hili? Hebu tuwasikilize.
Kwa majina naitwa Mustafa Mohamed Haji, ni diwani wa wadi ya Muyuni, lakini kwa bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri, lakini makamu mwenyekiti wa kamati ya tamasha la Kizimkazi. Ndani ya siku nane zile, siku nane tumezipanga kwenye utaratibu, kila mtu tumempa siku yake. Mfano NMB tumempa siku yake, CRDB tumempa siku yake, TANAPA na TTCL tumewapa siku yao. Hii yote hatukutaka kufanya mchanganyiko na kutokuelewana kwa mashirika mbalimbali. Kila mmoja tumemtaka afurahie tamasha na aone ni sehemu nzuri ya kujivunia, kama ni sehemu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye wiki ile kulikuwa na heka heka ya mambo mengi sana. Kulikuwa na ufunguzi wa miradi ya maendeleo, tumefungua miradi ya maendeleo mfano dahalia hapa Kizimkazi Dimbani, lakini pia tumefungua shule ya skuli ya maandalizi kule Tasani ambayo inaitwa Dr. Samia School. Lakini sambamba na hilo tumeweza kuweka jiwe la msingi la kiwanja kikubwa kama ni mradi mkakati tu ambao tunategemea pengine mwakani kwa tamasha la 2025 pengine tutaenda kulifanyia uzinduzi pale na masuala mengine mbalimbali kufanyika katika kiwanja hicho.
Leo nini kimefanyika hapa?
Leo ndugu watangazaji, hapa cha msingi ilikuwa katika sherehe zetu hivi, vijiji vyetu hivi vinakuwa vinapata neema na baraka ya kuandaa karamu kwenye tamasha. Sasa kwa kuwa juzi tulikuwa watu wote wanataka kumlaki Mheshimiwa Rais kwenye eneo la tukio, kwa hiyo tukasema tuiache siku ile twende tukaungana na Mheshimiwa Rais kwenye kilele cha tamasha, lakini leo tuwaandalie wanakijiji wote ili wapate karamu ambayo imeandaliwa rasmi kulingana na swala zima hili la tamasha. Kwa leo kama unavyowaona wananchi wamejitokeza kwa wingi wote, wamekuja hapa kuungana na jitihada za mama kupata sadaka na kumwombea dua mama yetu mpendwa, ili Mungu ampe umri mrefu na uwezo wa kusimamia taifa hili. Kama tunavyojua taifa hili ni kubwa sana, lina mambo mengi, tunahitaji vitu vingi sana kutoka kwake.
Ndio. Okay. Unatarajia nini tamasha la mwakani mwishoni?
Kuwa na tamasha zaidi kuliko ni tamasha hili lililopita, na tukiamini kwa sababu tamasha letu tulilifungua na tulianzia kwa dua, hatukusikia mambo ya maajali, hatukusikia watu kutokufahamiana.
Okay.
Kwa hiyo tuna imani tamasha la mwaka 2025 litakuwa bora zaidi, kwa sababu tunaelekea kwenye tamasha la kitaifa kwenda kimataifa. La safari tulikuwa tuko kiwilaya na kimkoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana hata slogan ya mwaka 2025 inaonekana kwamba tutakuwa tuna tamasha ambalo bora zaidi, tutashusha wasanii wakubwa zaidi. Inawezekana tukashusha wasanii kutoka hata nje ya nchi hii.
Kwa majina anaitwa Rehema Kasim Ramadhani, ni mwanakijiji wa shehia hii ya Kizimkazi Mkunguni.
Ndio.
Kwa kweli tunasema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tamasha limeisha vizuri kwa salama na amani, lakini yale ambayo tulioyapata kupitia labda tuseme katika mafunzo tofauti tofauti, niwaambie tu wenzangu kuwa tuyaendeleze na vile vile maendeleo ambayo tulioyapata, kwa mfano kama kufunguliwa kwa skuli, kwa vile vile tuweze kuzitunza zile skuli ili waweze kupata vizazi hadi vizazi.
Sawa sawa. Na unawaambia nini labda Rais Samia ambaye huku ndiko chimbuko lake, asili yake, kuhusiana na kuboresha zaidi tamasha hili?
Mimi nampongeza kwanza kwa sababu tamasha kwanza lilianza na Kizimkazi Day, likaja tamasha la wilaya na mkoa, hadi sasa hivi lishakuwa tamasha la taifa zima. Kwa kwanza nimshukuru Mheshimiwa Samia kwa kulitangaza hivyo, kwani tamasha liko kitaifa zaidi. Kwa hiyo namwambia kuwa tuzidi kuboresha maendeleo katika sheria zetu, sheria za jirani, wilaya, hata mkoa zaidi. Tuzidi kuboresha maendeleo yazidi kuwa mazuri zaidi kupitia tamasha hili.
Rais Samia napendelea azidi kuongezewa madaraka tena kwa miaka 5 ijayo,
Kwa nini?
kwa sababu mambo yake yanakwenda vizuri sana. Tulikuwa nyuma kabisa kwa kijiji cha Kizimkazi, hivi sasa hivi tunaokoka na mengi sana anayotufanyia na bado anaendelea kutufanyia.
Okay. Okay.
Kwa hivyo anayoyafanya ni mazuri sana.
Unajivunia nini kutoka kwake akiwa ni mwanamkizimkazi mwenzako?
Nachojivunia kwa tunapata misaada mingi kutoka kwa wenzetu wageni mbalimbali, na hata walio chini kidogo ananyanyua kwa mambo mbalimbali, kwa kazi mbalimbali zilizomo Katika kijiji chetu.
Okay. Haya, una mwisho kabisa, wito wako ni nini kwa Mama Samia? Unataka kumwambia nini? Labda nini akifanye hapa Kizimkazi, pengine unaona bado akijawa sawa?
Na muombea pongezi tu, na vile vile namwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumwendeleza na maisha yake yazidi kuwa mazuri zaidi.
Na hayo ndio maoni yao wana Kizimkazi Mkunguni kuhusiana na tamasha la mwaka huu, huku kauli mbiu ikisema Kizimkazi imeitika. Tukutane mwakani, roho zikiwa hai, katika tamasha lingine la Kizimkazi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima.